Nini?
Pendeza, laba kali, nani nini nini inaitwa jeje jeje
Ni mama yao unashindwaje tena jeje unaliona? Laba inaitwa simple. Simple. Hii nyepesi kwa mama kama mimi, mama yao wamenunulia laba nyepesi mama yao mama Boko.
na jinsi linampasuka hewa ipite.
Jejes. Sasa siwezi nikataja bei kwa sababu watoto wamenunulia, wamekuja kunipa zawadi.
Laba kali nini kwale wanakupenda.
Ya, wamekuja tu, mama zawadi yako hii, viatu jeje, mama zawadi hii tunakupa ili ufanye kwenye hamasa. Hapa nipate mwepesi. Hata kusema sasa hivi nashuka na
Kimbia kabisa.
ya.
Sasa unavaa zile ndalandala leo nikaona umebadilika.
Ndio hivyo nyepesi hizi.
Hebu tuambie sasa umefika rasmi kwenye hamasa. Jana sijakuona, sio ulijificha wapi?
Jana nilikuwa na mambo kidogo ya kumfuatilia mzazi wangu. Kwa mzazi wangu nimemaliza jana kumpa dawa, babangu alikuwa anaumwa, nimemaliza jana. Angalia ninavyoipenda Simba. Babangu alikuwa anaumwa, nilimpeleka hospitali, akapimwa, akakutwa sukari imepanda, pressure imeshuka. Nilitulia ili kumhudumia babangu, lakini jana nimemaliza dawa zake na ndio maana nikakosekana kwenye hamasa. Kwa hiyo jana nimemaliza dawa zake. Leo nimemwona mzee wangu yupo afadhali nafuu, nikasema siwezi kuikosa hamasa ya Simba kwa jinsi ninavyoipenda Simba. Nikamwambia babangu, baba, naona leo ujambo, na babangu ni Simba. Akaniambia mwanangu, nashukuru ujambo.
Kulithisha?
Babangu ni Simba na yeye ndo kaniruhusu leo, kaniambia mama, dawa nimeshamaliza kila kitu, naomba mwanangu nenda kwenye hamasa yako ya Simba. Nikashukuru Mwenyezi Mungu kwamba babangu kaniruhusu nije kwenye hamasa ya Simba, na ndo nimekuja leo, ili nikosa jana, leo nimekuja. Nashukuru kama mnavyoongea, ni mimi kukosa Simba kwa kweli sitoweza na hapa.
Hauwezi.
Na hapa.
Jana ilikuwa inakuuma kweli ukasema
Leo siona nyuma, muulize Getu, nilikuwa napiga simu kila muda, jamani mmemaliza mjamaliza? Nilikuwa nampigia mwanangu anaitwa Getruda, nilikuwa napiga muda. Dakika za mwisho nilimpigia mchungaji simu, akaniambia kwamba tumemaliza, lakini kesho tukutane Mpira Pesa saa 4. Mchungaji ndo akaniambia.
kesho mapema kabisa.
Superstar mwenzangu, mchungaji mwenzangu.
Superstar. Boko superstar kweli.
Sana tu wewe unanionaje kwani?
Zidi hadi nani?
Wewe unanionaje?
Mama Diamond.
Diamond akae pembeni, mama yake mimi superstar. Kwa hiyo akanambia mchungaji, bwana kesho saa 4 tukutane Mpira Pesa, na nikamwaga babangu, akanambia mama, nimepona, naomba uende kwenye hamasa, babangu mzazi. Naomba uende kwenye hamasa, mimi mwenyewe ni Simba na yeye mwenyewe ni Simba. Nikamwambia asante sana babangu kwa kuniruhusu niende. Ndo leo nimekuja, ninavyoipenda Simba. Yaani naomba Simba hii hata kama siku nitakufa siku ya mpira wa Simba, wauache kwanza, wafanye kwanza mpira wao uishe, afu ndo waje wanizike.
Hata kama kuna game wakacheze waje mzike Mama Boko.
Yaani siku yoyote wakisikia Mama Boko kafa, kama ni siku ya game, naomba kwanza wacheze game wamalize, mimi nilale monchwali. Wakishamaliza ile game, kesho yake ndo wafanye mpango wa kuja kunizika.
Mama Boko
Ninavyoipenda Simba.
mnakwendaje Jumapili Mama Boko?
Yaani ninavyokuambia mimi Jumapili unaniona mpaka nashereheka. Yaani najidai. Nimekuambia kabisa naipenda Simba. Ni kwamba Jumapili nakwambia mama, sitosema mengi sana, isipokuwa mimi Jumapili nina uhakika.
Kika kushinda.
Ndio maana nikakwambiaje, siongei mengi sana ya kujitapa ya kujigamba nini, isipokuwa naongea neno langu hili moja, klabu bingwa ni sisi wenyewe Simba tunajijua. Nimekuambia kwamba klabu bingwa ni sisi wenyewe Simba, tunajidai siku zote na tuna uhakika na tunaamini ni sisi wenyewe waanzilishi. Wengine wanaambia wanapangwa pangwa, si wanakuja tu. Wanakuja tu wanapangwa.
Hawaelewi.
Ndio nakwambia wanapangwa tu. Lakini kwa klabu bingwa yenyewe ni Simba wanaovuja jasho na damu, ni wenyewe ndio wapo katika klabu bingwa. Na ndio maana hata uliambiwa sisi hatushoboki kwenye nini ligi, tunashoboka kwenye klabu bingwa.
Mama Boko ulikuwa unaitwa, tunakufahamu kwa Mama Boko, mama yake na Boko akaondoka, bado tunakuita Mama Boko. Alikuja ahua kitu kama hicho, akasema mimi mamangu ni mwanangu, sasa hizi nani tukute labda mama nani tuende nayo.
Kwa kweli naomba niongee ukweli, na mpaka hata mashabiki wote waga wananiambia kwamba Mama Boko Hata ukichagua mchezaji mwingine sijui hicho mama nani mama nani, sisi hatujui. Ni kwa kweli jina limeshazoeleka ni Mama Boko. Hakuna mtu atakayeniita Mama Aua, Mama Mutale. Nilichagua hapa Mutale. Hata mtu mmoja hakuna alionifagilia kwenye Mama Mutale. Lakini watu wote mikoani kote ni Mama Boko. Na ninachosema zaidi, naomba mwanangu Boko anisamini leo mpaka nitakapokufa, Boko aelewe kwamba mimi ni mama yake. Sina jina ninaloitwa katika mpira huu. Wachezaji wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, lakini sina jina la mchezaji yoyote ninaitwa mimi zaidi ni Mama Boko. Na wachezaji, mashabiki wote walishaniambia, walisemaje Mama Boko, sisi hata ukichagua mchezaji mpya kaja leo hatuwezi kukuita sijui Mama Mutale, sijui Mama Joshua, sijui Mama nani. Sisi tumezoea Mama Boko. Na mimi naamini kwamba ni kweli Boko ni mwanangu, alinisaidia tangu yuko Simba mpaka kesho ananisaidia. Ni mwanangu, ana msaada kwangu mimi, msaada wote unaotokea nikiumwa, nikifanya.
Simu moja tu anaitikia.
Yaani mwanangu mpaka sasa hivi, yani nikipiga simu Boko ananielewa mimi ndo mamake. Nilifika hadi kwa mama yake, alikuwa anaumwa, nilifika mama yake mzazi alinikabidhi mimi, akanambiaje, naomba mama wewe uwe Mama Boko ndo wewe kama umemzaa. Nimekuruhusu kwa sababu hata kwangu naona kwamba Mama Boko ni wewe. Mama yake aliniwia radhi na tukacheka tukafurahi, ni kwamba mimi. Kwa hiyo sina uwezo wa kubadilisha jina kusema sijui mama nani, hata aje mchezaji mpya, ni Mama Boko tu na ndo linalovuma.
Mchezaji gani sasa unamkubali msimu huu unasema huyu namuelewa bala?
Hapa sasa hivi hapa namkubali Soya.
Soya. Soya? Simba mweusi.
Soya namkubali na Mpanzu namkubali.
Soa.
Soya
Soya. Na nani na Mpanzu?
na Mpanzu.
Nini unakipenda zaidi kwa Soya?
Napenda Soya kwanza, nampenda, ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye akiwa katika mpira ni mhangaikaji, ni mtu ambaye hana shida ya kuwaza huku, silesi zake zote Soya anaziweka kwenye mpira.
Lesi zake na
Silesi zake zote Soya anaziweka kwenye mpira.
ndio nini Mama Boko?
Silesi za kichwani anaziweka kwenye mpira. Kwa hiyo nampenda sana Soya na nampenda sana awe mwanangu, kama ananisikia anikomenti mimi mamake Mama Boko.
Sawa, kila la heri Mama Boko.
Asante sana.